Ukisema kweli wewe unasema ukweli, unakemea. Lazima tuseme ukweli. Mungu atakuja kuniuliza, George, ulisema nini? Hali ilikofikia ni mbaya. Sasa moto utashuka saa ngapi madhabahu? Nguvu tutaziona saa ngapi? Na ndio maana Paulo anasema uasherati usitajwe kwenu, uzinzi usitajwe. Anasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Hawa ni watu waliokufa walioko kanisani. Na ndio maana nilisema siku moja, uzinzi na uasherati, uzinzi hauondoki kwa kuoa au kuolewa. Yaani wewe uoe uolewe, pepo la uzinzi alikuacha. Uzinzi utaondoka kwa kujaa nguvu za Mungu. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Kijana unanisikia? Mimi nimekaa miaka 10 ndio nikaja kuoa, sikuwahi kuanguka hata mara moja. Lakini leo vijana mna skando za kuanguka. Wote utakaposimama mbele za Mungu, oh, nilikosea, nilijaribiwa. Kwa sababu process ya uzinzi ina process kubwa. Mnakutana, mnajadiliana. Roho wa Mungu yupo. Mnakutana gesti, Mungu anakuwepo. Mnafanya kuyafanya, Mungu anakuwepo. Ni process, useme bahati mbaya, ulikusudia. Sasa lazima utubie. Kama umejijua umebackslide, rudi kwa Mungu, mwambie kwa machozi. Usiwe baridi wala usiwe vuguvugu, uwe moto. Wakati huu wa kulifufua kanisa. Nasema hivi, hiyo pepo hiyo haitoki kwa namna ya kwa kuoa kuolewa. Pepo hiyo inatoka kwa nguvu za Mungu. Wangapi leo wameoa lakini wana nyumba ndogo na wamezaa? Kuna watu kabisa wana huduma madhabahu lakini wana nyumba ndogo, na bahati mbaya wako tu wanavaa masuti, haleluya haleluya. Mimi nasema hivi, tutawakomesha. Mimi ninaomba maombi, nimeweka agano tangu 2022. Mungu ananiambia omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya madhabahu, kwa sababu kuna uchafu unafanyika, ndio maana tumuone Mungu. Sasa watu wanamna ukiwaambia ukweli wanasema wewe nini, mbona unagoma sana wewe? Lazima tuseme ukweli. Ukweli utatuweka huru. Nataka niwaambie kanisa, Yesu anarudi, lazima tuseme ukweli. Kushinda dhambi ya uzinzi na uasherati ni lazima ujae Roho Mtakatifu.
Yes.
Leo hamtashangilia sana.
Amen.
Mwambie jirani yako hii ni sindano ya moto.
Hii sindano ya moto ni fire.
Kwa hiyo mtu akiwa katikati atatapikwa. Yaani moto unawaka sasa wa Roho Mtakatifu. Utawaibisha wachungaji. Mimi nawaambia. Yesu alipokuwa ananiambia, George, kaa vizuri. Mimi siwezi kujifungia siku zote huko alafu Mungu aniache. Kuna vitu vya ajabu vinafanyika. Kama nilivyowaambia, mabinti wamenifuata wengi waliofanyiwa mitume na mitume na manabii. Alafu kibaya hao watu sasa hivi mpaka na wengine baadhi ya watumishi wa Mungu wanageuza watu wake zao kwa kinyume na maumbile. Yaani roho ya ushoga imeingia kanisani.
Sema tupone baba.
Roho ya ushoga, roho ya usagaji, mabinti kwa mabinti wanasagana. Ole! Wanaogopa kushika mimba, wanaamua kuwa marafiki wao kwa wao. Nataka nikwambie hilo ni pigo, hiyo ni dhambi ya Sodoma na Gomora. Ole! Alafu huyu binti akichumbiwa anaambia, mimi sitaki, sitaki, matokeo yake unaamua kuingia kwenye usagaji au ushoga. Kwa nini usiadhibiwe? Jamani, kanisa sasa hivi hili sio danguro. Hili sio nini danguro. Hili ni kanisa la Mungu. Ndio maana utajiri wa kiroho ni kujaa Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa na majumba na pesa na kila kitu, lakini kama huna roho ni sifuri. Hey, karabosa. Naona hii kama kaa la moto linapenya. Vumilia hivyo. Mwambie juu yako, vumilia mpendwa, itaisha.
Vumilia, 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 itapita, itapita, fine.
Tatizo la baadhi ya kanisa siku za mwisho lina majigambo na vitu vya kimwili. Majigambo. Mimi nina elimu bwana. Mimi nina nyumba tano na miradi, nifuga ng'ombe, nina magari tano, watoto wangu wanasoma Ulaya. Lakini ukiuliza kwa habari ya kujaa roho, hamna kitu. Karaboseke.
Rikaraboseke. Angalia Walaodikia karaboseke. Ufunuo 3 mstari wa 17. Anasema kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Ndio kanisa la sasa hivi. Wanasema mimi na kila kitu, roho ninaye, ninaijua Biblia. Karaboseke. Na wewe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Hili ni kanisa la Laodikia, washirika wa Laodikia hao walikuwa ni matajiri, wana kila kitu, wana elimu, wana wafanyabiashara wakubwa, wana mali, walikuwa ni matajiri. Kanisa lilikuwa ni tajiri, na kwa sababu ni mji wa biashara, au wakafika mahali mambo ya kiroho akayaweka pembeni. Yesu alipokuja kuangalia akakuta hawana kitu, vipofu, wanyonge, alafu wako uchi, watu wako mwilini, kulingia elimu zao. Sisemi elimu ni mbaya, elimu ni nzuri, lakini elimu isipojaa Roho Mtakatifu ni sifuri. Nisikilize, elimu ya dunia haikupeleki mbinguni. Hii inatusaidia kuishi duniani, lakini haitupeleki mbinguni. Kuringishiana mali za dunia, majumba na magari na vitega uchumi. Uliza huko Los Angeles, California, uliza leo, si mnaona mitandao? Wale ni matajiri wakubwa duniani, hawakumtaka Roho Mtakatifu. Nini kimewakuta? Alafu utasema unaringia mali, unaringia magari ya dunia hii, unaringia majumba ambayo yatachoma. Nenda Los Angeles, kuna mabenki. Na binti yangu mmoja yule wa Ghana, kwa tumewasiliana na dada mmoja ambaye anafanya kazi ya kimisheni, tukawa tumewasiliana naye, ilitakiwa aende Marekani huko kwa sababu alikubali kwa ajili ya kujenga makanisa baadhi fulani kule ya Kongo, katakiwa yeye aende kule. Kilichotokea, amewasiliana naye mpaka sasa hivi yule dada missionary hatujui aliko wapi, sijui amekufa au yuko mzima. Na mabenki yaliyokuwa yamejaa dola, euro, paundi yote yamechomeka. Alafu utasema elimu ya dunia hii na mali za dunia hii kuna cha kuringia. Ndio maana nimekuanzia utajiri wa kipawa cha kiroho, ujazwe Roho ndio utajiri wa kwanza. Hizi nyumba unazoziona, majengo yote, magari yote yatachoma moto muda sio mrefu. Tukinyakuliwa tu moto utawaka duniani hapa, sio kawaida. Soma Ufunuo sura 6 hadi 18 kwa wakati wako. Baadhi ya madhara atakayopata mtu asipojazwa Roho Mtakatifu. Baadhi ya madhara ni mengi. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mnyonge, utaonewa na shetani na dhambi, hutashinda dhambi. Yaani usipojazwa Roho, kuonewa kwengi wengi kwa mapepo na magonjwa mara kwa mara ni kutokujaa Roho. Wewe fuatilia watu waliojaa Roho, watu wanaomba, watu wanamtumikia Mungu, magonjwa kwao ni mwiko, yatakuja sana. Sisemi kwamba huu utaumwa, lakini sio kama yatakung'ang'ania. Wewe ukitaka ushinde magonjwa na mapepo, na jaa Roho Mtakatifu ndio dawa ya mapepo na magonjwa ya dunia hii. Dhambi utashinda, magonjwa yatakukimbia ya mara kwa mara. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 sema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu. Ina maana nguvu za Roho Mtakatifu ndio kinga ya mapepo na majini, kinga ya umaskini. Ukitaka kupata kibali, mpendwa, jaa Roho. Karaboseke rikarabosaka. Unatafuta fedha, upendeleo ofisini, jaa Roho ndio utajiri wa kwanza. Yesu aliusema nyinyi ni maskini, vipofu, hamuoni, kwa sababu alimwacha Roho.
Yamejaa, hawaamini miujiza. Roho Mtakatifu ndiye anayewezesha imani isitetereke. Watu wamejaa mashaka, hawaamini hata kansa inapona, hawaamini hata UT sijui nini figo inapona. Okororo walikwambia nini? Figo zimefanyaje? Zimefeli. Ulipoenda jana eh? Njoo sema. Huyu bwana walishamwambia kwamba mimi nikamwambia tunakomesha hiyo kitu. Sema.
Toka mwaka juzi nimekuwa na shida ya figo, na mwaka jana mwezi wa 11 msanii madaktari, nilikuwa kwenye hospitali yetu ya mkoa. Daktari baada ya kunipima akaniambia figo zako moja imevimba, alafu nyingine hazifanyi kazi, kwa hiyo ninakulaza. Nikamwambia hapana, mimi nakwenda kumlilia Mungu aliyeziumba hizi figo. Kwa hiyo nikakataa kulazwa, nikarudi nyumbani. Sasa jana nikaenda Mitengo, ndipo baada ya vipimo daktari akaniambia, Ukororo, katika siku zote ambazo umepimwa figo, leo majibu yamekuwa mazuri kuliko siku zote. Haleluya.
Nakwambia hivi, sasa hivi figo, kansa, sijui magonjwa gani hayana majibu. Roho Mtakatifu ndio kiboko. Na mimi nimwambia Okororo, wewe tumika bwana lia. Aliyeumba figo ni nani? Sasa hivi ukitumia akili utakwama, utakufa mapema. Ruhusu Roho Mtakatifu. Unajua shetani alichokifanya? Kulifunga kanisa ufahamu, lisimjue Roho Mtakatifu, lisimfahamu Roho Mtakatifu, lisione umuhimu wake, kwa sababu anajua nitawaweza tu asipokuwa na Roho. Wewe tumia akili, tutakutana tu mbele. Tumia akili. Wewe hutaki kuja kwenye maombi, hutaki kuomba, hutaki kukesha, wewe endelea. Sasa Roho Mtakatifu akijaa milele hawezi kunyakuliwa. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 33. Ataachwa tu. Yaani hatari yake kubwa kwamba parapanda ikipigwa, wewe kama ni maskini wa kiroho hujajaa roho, utaachwa. Na haya maneno nayazungumza kwenye madhabahu hii, hii picha itakujia kwamba George ameondoka, mwenzio alisema. Sasa kwa nini uachwe? Namalizia. Kwa ujumla, mtu anakuwa hana vazi la wokovu, yupo uchi. Kwani wokovu bila Roho Mtakatifu ni sawa na mtu kutembea barabarani bila nguo. Nirudie tena. Jamani, haya maneno alikuwa ananipa Roho Mtakatifu. Ananiambia, George, wokovu bila Roho Mtakatifu ni sawa na kutembea barabarani bila nguo. Wewe hujioni kama wewe unajiona umevaa, lakini uko uchi. Hata mapepo na wachawi wanakuona, yule hajavaa nguo yule. Hawakuogopi. Hawakuogopi. Ni kama kichaa. Hata akiambiwa yuko uchi, yeye anajiona amevaa. Ndio sasa hivi hali ilivyo ya kanisa. Sasa hivi hata ukisema jamani, watu wamepoa, watu wamekufa, mimi nimevaa nguo. Yaani sasa hivi ukiwaambia jamani, si tunaoneni, unajua haya macho ya kawaida haya. Wewe kama huna macho unaweza ukamwona mtu mtu, lakini mwenye macho ya kiroho tunajua huyu sio mtu. Unaona? Na kuna wengine humo kwenye makanisa wameshajipenyeza sasa hivi, wamevaa kola za kichungaji, kola za uaskofu, lakini ni maantichrist, maagent wa shetani 100%. Na wana perform miracles, wanafanya miujiza mikubwa, lakini huwezi ukawajua kama una roho wa Mungu. Kuna roho ya mauti hapa. Funika macho yako. Sikia miundo kwa ajili ya mtu mwingine ana roho ya mauti. Tangu wakati nikaanza kuhubiri nimebeba huyo mtu. Unatembea na roho ya mauti, unasikia sauti ya kufa kufa.
Sasa hiyo roho ya mauti ili iondoke ni lazima ujazwe roho, isikurudie tena. Shida hiyo roho inakurudia rudia. Karabasha. Tena nasikia kama presha ya kushuka. Presha. Na ni kweli usipojazwa roho inaweza ikakuondoa hiyo presha. Kwa nini hiyo presha ikusumbua? Yesu anataka kukuponya. Yesu anataka kukuponya kwa kukujaza Roho Mtakatifu. Yesu anataka kukuponya kwa kujaza Roho Mtakatifu. Anachosema, umempuuza Roho Mtakatifu sana, ndio maana hiyo hali imekukuta. Karabosika. Karabosekerebo. Hiyo hali imekukuta kwa sababu umempuuza Roho Mtakatifu. Unatembea na mauti, lakini wewe sio wakufa. Kuna uwezekano wa kumrudia Mungu kama ulimpuuza na kumdharau. Yesu anasema yuko tayari kukusamehe. Unatembea na hiyo roho, umempuuza Roho Mtakatifu. Mungu anataka kukusaidia wewe mwenye hiyo hali ya kufa kufa, nasikia kama moyo unashuka, kama unajisikia hizo hali, kama mpo. Nimebeba mtu mmoja tu, hata kama kutakuwa na wengi, lakini nimebeba mtu mmoja. Njoo mbele, binti wa Mungu. Njoo mbele. Njoo mbele. Yesu anasema njoo mbele, unatembea na mauti. Yesu anasema unatembea na mauti, njoo mbele. Una kizunguzungu. Njoo mbele. Yesu anasema unatembea na mauti. Ay. Ya. Hebu watumishi wa Mungu, mwinjilisti, weka mikono juu ya watu. Mama mchungaji, sema wazee wawili. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Hebu tukemee kwa ajili ya watu.
Yesu alikuwa anaombewa.
Saidia wazee wengine wasaidie. Hebu tuombe kwa ajili ya watu wa roho ya mauti. Urakashakaraba. Rikarabo.
Reke. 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 Reke.
Haya, mauti, kifo, kifo, ondoka. Kifo, mauti, wewe mauti, mauti, haya, aga, out, mauti, kemea mauti, huyu binti, wewe mauti, aga, aga mauti, aga mauti, wezi kuua, wezi kuua, wezi kuua, weka. Hebu kanisa, nyosha mkono juu ya madhabahu juu ya watu hao, hasa huyu binti. Mauti, kemea juu ya huyu binti. Amen.